Tofauti ni kuwa leo majeshi yalikuwa yamevaa mavazi rasmi ya sherehe.
Margaret Wanjiru.
Walifanya mazoezi kamili huku wakiiga vile rais mteule, naibu wake pamoja na rais anayeondoka wataingia uwanjani.
Pigeni makofi tafadhali. President and Commander-in-Chief of the Defense Forces of the
Wa kwanza kuingia atakuwa ni naibu wa rais mteule William Ruto. Atafuatiwa na rais mteule Uhuru Kenyatta. Hatimaye rais anayestaafu Mwai Kibaki.
Land Rover ya kijeshi. The scimitar,
Baada ya shughuli ya kuapishwa na Uhuru kukabidhiwa mamlaka na Rais Kibaki, atakayekuwa mstaafu atatoa hotuba ya kuwaaga wananchi.
a symbol of his being now the Commander-in-Chief of the Kenya Defense
Kisha atamualika naibu wa rais atakayemualika Rais Uhuru atoe hotuba yake ya kwanza. Kisha rais mstaafu atakuwa wa kwanza kuondoka. Naye Rais Uhuru atapanda gari rasmi la amiri jeshi mkuu na kuwasalimu wananchi na hatimaye kuondoka uwanjani.
Uhuru, the Deputy President-elect,
Kisha marais walioalikwa watatoka na hatimaye naibu wa rais pia atatoka.
pleasure to take his leave.
Lakini swali ni je, ni nini kitakuwa tofauti na mpito wa 2002? La kwanza, kando na wimbo wa kitaifa, wimbo rasmi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki pia utachezwa. La pili, Rais mteule Uhuru Kenyatta ameomba kuwa mke wake Mama Margaret Kenyatta amshikie Biblia wakati atakapokuwa anaapishwa. Miongoni mwa walioalikwa ni makamu wa rais Kalonzo Musyoka na waziri mkuu Raila Odinga pamoja na rais wa Uganda Yoweri Museveni. Huku hayo yakijiri, Wakenya wengine kama Francis Karira wameamua kuunda hela kwa kuuza picha za viongozi hawa wawili, huku akisema anapata wateja si haba. Kin'gori Wangechi, Citizen Nipashe, Nairobi.